How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTVTanzania. PTVTanzania.
Jamani, kwanza niwashukuru kikubwa wanahabari ambao mainstream wa digital platform ambayo tunaita nini social media, mmekuwa mkinisapoti kwa namna moja au nyingine, na huu ndio wanasema uzalendo. Uzalendo unaanza kwa watu wenyewe, then na tunakuja kuwaambukiza wengine. Lakini kama sisi wanahabari tumeonyesha mshikamano, ni jambo la kutia faraja sana kwangu kwa mambo nilopitia na jambo nilolifanya. Nilikuwa nimepitia kwenye wanasema nilikuwa nimeenda kuomba nafasi ridhaa ya kiti cha juu sana kikubwa ambacho kwa namna moja au nyingine nilijivalue mwenyewe nikaona nafaa kwa hiyo sehemu. Kwa hiyo limeshapita, tushukuru Mungu. Lakini zuri zaidi nimewaita hapa kwa jambo moja kubwa, na jambo ambalo limenisukuma mpaka kuwaita ni mambo mawili. Kwanza kulia kwangu mnaona kuna sijawahi kukaa na Mama Kanumba hata siku moja mpaka nimekaa naye. Kwangu ni jambo la faraja. Huku nina mabinti wawili, mmoja binti Kigoma, mwingine anaitwa nani? Feti, mwili wake unasadiki aliyopo. Jambo lilotuita, jambo kubwa ambalo mimi nililiona, lakini wakati naongea nafikiri kuna mtu alinisikia kwenye redio, kama sio kwenye redio kwenye TV, ni maafa au majanga tunayopitia hasa kizazi cha sasa hivi. Tunaona kila siku tunakutana na, unasikia mtu kamchinja mkewe, mtu kamchinja mama ili apate mali. Sasa nikawa nimewaza, kwa bahati nzuri kuna rafiki yangu mmoja yupo nje ya nchi, akaambia Mwijaku, kuna mambo nayaona yanatokea huko kwenu. Nimejaribu kumtafuta Mama Kanumba, nimeongea naye mzazi kama mzazi, kiukweli mimi naumia huku. Kwa hiyo na mimi nikasema, nikamwambia umeongea nini Mama Kanumba? Akaniambia tu yeye kama mzazi, nikamshirikisha kwa hili jambo, akamshirikisha na binti Kigoma. Jambo likaonyesha kuwa halina tija kwa maendeleo ya taifa letu, lakini halina tija pia kwa maendeleo ya vijana. Kwa hiyo mimi nikamtafuta mama, nikasema tuungane, mimi, yeye na sisi tuliokuwepo huku, tuangalie tunaweza tukawatoa vipi hasa wakina mama ambao au familia zinazopitia changamoto. Kwanza kuwafariji, lakini kuangalia jinsi gani tunaweza tukawatoa katika changamoto. Lakini swaiba wangu akawa ameenda mbali sana. Yeye ameenda viral, akamwambia no, ukiacha tu kwa kutoa changamoto, lakini pia yeye mwenyewe binafsi anafikiri ni wakati sahihi wa kuwasaidia hasa familia, mtu mmoja mmoja. Nikamuuliza ulishawahi kufanya kitu gani kwa Mama Kanumba? Akaniambia jinsi, ameniambia unaishi naye kama mtoto wako.
Sana.
Ni kama mtoto wako ambao mnashirikishana mambo mengi, na yani kwa namna moja nyingine naweza nikasema ameziba mwanya au pengo lilokuwa nao la watoto. Unajua mtoto sio lazima umzae wewe, mtoto hata kama umezaa, lakini jinsi anavyokutreat inaonyesha tija kwa. Kwa hiyo mama alivyokuwa anahudumiana naye, alivyokuwa anamtake care, nikasema kama uliweza kumfariji Mama Kanumba na umemrudishia ubinadamu, basi wacha na mimi niingie katika njia hii kuweza jinsi gani ya kuwasaidia familia. Kubwa ninataka kufanya kwanza kuzitembelea familia zote, ambazo zimepitia mchakato huu au zimepitia changamoto, lakini tukishirikiana yeye mwenyewe. Of course yeye mwenyewe hayupo hapa, yuko Marekani, eh? Yuko Marekani nafikiri umeona USA, umeona anaitwa Matiabo_USA.
USA.
Yeye Matiabo yuko Marekani, lakini amekuwa akishirikiana sana na Watanzania, amekuwa akishirikiana sana na mama, akishirikiana sana na Binti Kigoma, hasa kuwasaidia watu wanaohitaji. Kwa hiyo katika hili akaambia bwana Mwijaku, naomba tushirikiane, twende kwenye zile nyumba au familia zilizopitia changamoto. Tumesikia kuna binti ameweza kumuua mama yake, lakini kuna wanaume wanaua wake zao. Zamani tulikuwa tunaamini kuwa labda ni wivu wa mapenzi au nini, lakini nimekuja kufikia hatua kuwa sasa hivi sio wivu wa mapenzi tena, ni watu kutaka tamaa za mali, mafanikio, kitu ambacho kwa namna moja au nyingine ni tamaa tu. Lakini vijana wangeweza kukaa kufanya kazi na wakaweza kufanyikiwa kupata riziki. Unajua vijana, mtu akimuona Mwijaku ameshaini, basi naye anataka kushaini. Akimuona mtu fulani kashaini, anataka kushaini. Sasa kupitia Matiabo, Matiabo amesema nasimama nanyi, anasimama na sisi wa Tanzania. Kama mama, baadaye nitamruhusu ataongea, mama anajua fikra Na mauchungu au huzuni anaopitia hasa mzazi anayepata changamoto au familia inayopata changamoto za kupoteza mtu. Unajua mtu kuwa naye sio tu lazima awe anakuhudumia, hata kama hakuhudumia, lakini akiwepo katika maisha ya familia inaleta tija. Kwa mimi naungana na Bwana Matiabo _USA, umesema tuungane kuwalinda na kuwatunza wazazi. Kwa hiyo ni kampeni ambayo Bwana Matiabo, kidogo majina ya kimbelembele, Matiabo, tunaungana naye nikishirikiana na mama. Nia na mazumuni ni kuhakikisha tunaenda kufanikisha kurudisha furaha kwenye familia, lakini kuwakumbusha vijana. Jana nilikuwa naongea naye kwenye simu, ananiambia bwana, mbali na kwenda kuzitembelea hizo familia, lakini yeye yuko tayari kuwashika vijana, kuwaonyesha fursa, kwa sababu kikubwa ukiangalia watu wanapotea kwa sababu ya kitu kimoja tu, ni penetration za kufanya kutafuta riziki. Kwa hiyo mtu anaona mwisho wa siku hamna riziki, anadanganya tu bwana, pengine ukimfanya huyu, ukimtoa kafara unakuja unafanikiwa. Ni kitu ambacho kibaya. Kwa hiyo kimepelekea changamoto nyingi sana kutokea, kwa sababu ukiwahoji, ukiwafuatilia story nyingi, unakuja kusikia tu pengine mtu alikuwa anataka kupata riziki, aliambiwa bwana, ukimuua mama yako au ukimuua mke wako, basi kuna riziki itatokea. Kwa hiyo yeye anasimama na sisi, na mimi niungane na mama Kanumba hapa na binti Kigoma na bwana ndugu yetu hapa Matiabo kuhakikisha tunaenda kutokomeza hili tatizo ambalo ni kubwa sana. Hilo la kwanza. Lakini bwana Matiabo ameenda viral zaidi, ameona vijana ambao tayari vijana wana umaarufu, wana changamoto ambao pia wanatafuta fursa. Mtu anataka kufanya jambo lakini anashindwa kufanikiwa kwa sababu moja tu, pengine kwa namna moja au nyingine riziki hana. Yeye yuko tayari kuwaonyesha fursa au kuwasaidia na kuwashika mkono. Mtu unapomshika mkono, maana yake ndio njia pekee ya kumtoa katika matatizo na msongo wa mawazo. Hilo ndio kubwa lililotuleta hapa, lakini kikubwa ni nyinyi waandishi kuhakikisha kuwa tunaungana na bwana Matiabo na mama Kanumba na binti Kigoma na binti hapa kuhakikisha kwanza tunafikisha ujumbe kwenye familia zetu, lakini la pili tunahakikisha tunawashika mtu mmoja mmoja, kumuondoa, kubadilisha mindset kwenye vichwa vyao, kubadilisha concept walizokuwa nazo za negative kwenye kupata mafanikio ili kufanya kazi, kwa sababu mlengo mkubwa ni watu kufanya kazi. Unapofanya kazi riziki itapatikana tu. Nilikuwa nataka nimpishe mama kwanza aongee, wakati mimi nataka niongee na nimconnect hapa Matiabo, tuzungumze naye hapa moja kwa moja, tujue ahadi yake, nia na mazumuni yake kwenye hili. Lakini wakati namtafuta, nikukaribishe mama kwanza, wewe kama mzazi uongee familia inayopitia changamoto kama hizi, lakini vijana wanaopitia changamoto hizi, mawazo haya, nyinyi kama wazazi huwa mnakuwa kwenye maumivu aina gani? Kwa sababu tumeona wazazi wenzio, kijana kamuua mama, ambayo inasikitisha kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo nyinyi kama wazazi mnakuwa mnapitia maumivu gani kwenye hilo?
How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania. PTV Tanzania.
Yes.